Mpaka nchi nitakayokuonyesha,
Uende mpaka nchi nitakayokuonyesha,
nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kukukuza na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, na kukubariki na kukukuza na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Haleluya! Sema amina.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu hawezi kukubariki wakati ambapo umekaa katika nyumba ya mizimu. Tambua Ibrahimu ni mtu ambaye alikusudiwa na Mungu kubarikiwa, alikusudiwa na Mungu kuinuliwa, lakini tatizo ni kwamba nyumba ya baba yake, sema nyumba ya baba yake.
Nyumba ya baba yake.
Baba yake alikuwa ni kuhani wa mizimu, wa miungu, alikuwa anatumikia miungu, anaitwa Tera. Haleluya. Baba yake na Ibrahimu anaitwa nani?
Tera.
Tera. Alikuwa anatumikia miungu, alikuwa anatumikia miungu. Na Ibrahimu mtumishi wa Mungu katika nyumba ile. Na Mungu ana mpango na mtumishi wake. Haleluya.
Amen.
The first, jambo la kwanza akamwambia toka kwanza kwenye nyumba ya baba yako.
Yes.
Ili Mungu hamtumie, alimwambia atoke kwanza kwenye nyumba ya baba yake, mahali wanapoabudu miungu.
Amen.
Mungu anatamani kukufanya kuwa mtumishi mkubwa. Mungu anatamani kukufanya kuwa mtumishi mwenye sifa, ama mtumishi mwenye baraka, ama mtu mwenye baraka. Haleluya.
Amen.
Tatizo ni kwamba kwani ulikozaliwa kuna miungu, lazima utoke kwanza.
Amen.
Lazima utoke kwanza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama hujatoka kwenye miungu hautabarikiwa, utasubiri baraka haziji. Mungu akamwambia Ibrahimu, toka kwa haraka haraka, toka haraka haraka nyumbani mwa baba yako na nchi yako.
Yes. Yes.
Maana Mungu aliangalia nchi hiyo ina miungu, wanaabudu miungu na mtumishi wake anakaa huko. Haleluya.
Amen.
Angalia hata Gideoni.
Yes.
Gideoni alichaguliwa na Mungu.
Yes.
Mungu akaona kwamba huyu ni shujaa, anaweza kuokoa taifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini ili aweze kumtumia, sema kumtumia, ilitakiwa mpatie mtihani wa kwenda kuvunja madhabahu ya baba yake, Ashera ambayo iko kwa baba yake.
Kumtumia.
Haleluya.
Amen.
Alipoenda kuivunja, Mungu akamwelekeza na utoe sadaka hapo juu.
Yes.
Mahali palipotolewa, palipokuwa natolewa miungu, patolewe Mungu, Mungu wa mbingu na nchi sadaka. Haleluya.
Amen.
Alipofanya hivyo, ndipo Bwana akaja tena akasema, sasa hivi nimewatoa Amaleki mikononi mwako, utawapiga kama mtu mmoja.
Yes. Amen. Yes.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunashindwa nguvu ya kuwashinda maadui kwa sababu bado maashera nyumbani kwetu natukamata.
Jesus.
Bado miungu ya nyumbani kwetu inatukamata. Kama unaona mtu anashindwa kuabudu, anashindwa kuomba, anashindwa kumtumikia Mungu, ama kufanikiwa katika maisha, ama katika masomo, ama katika sekta mbalimbali, tatizo ni kwamba maashera ya kwao bado ipo hai.
Jesus.
Bado ipo hai. Lazima uvunje kwanza. Maana Bwana akaniambia sitiza kwanza mambo mengine, nenda kavunje kwanza maashera na miungu katika maisha ya watu, na uvunje mipaka watu waweze kupenya. Haleluya. Watu waweze kufanyeje? Kupenya. Sema leo, miungu na maashera inayonishikilia mimi leo itavunjwa.
Leo na maashera
Lazima nitatoboa, nitatoka kama mshale, nitachomoka kama mshale. Haleluya. Ninanena tu, ninanena, lakini kwenye ulimwengu wa roho ninakuumbia kitu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina nzuri. Usikubali kuwa kama Lazaro. Sema Lazaro maskini. Kama unajifanya tu kuombaomba hapa, hautaki kuvunja mizimu, utakuwa kama Lazaro maskini. Utaishi maisha ya aibu, lakini mbinguni utafanyaje? Utaingia. Kuhusu kubarikiwa, Mungu ameweka nguvu hiyo kwa watumishi wake. Kukufungua kwa miungu na mizimu, hiyo ni kazi ya watumishi. Haleluya. Wewe kuokoka ni kazi ya nani?
Nasubiri wakati wako Yesu, ninajua
Ni kazi ya Mungu. Usipofungua moyo wako ukafunguliwa na mizimu, hauwezi kutoboa. Bwana asifiwe sana. Hauwezi kutoboa. Angalia huyu jamaa.
utatenda.
Ni muombaji mzuri, muombaji mzuri, mshuhudiaji mzuri, lakini ona maisha anayoishi.
Nasubiri muda wako Yesu, ninajua
Naomba tusome. Naomba tusome Luka. Tusome Luka 16. 16, 19 hadi 31.
utafanya
Tunasoma kwanza kwa marefu kidogo ili watu wa Mungu waelewe, na tunaenda kumalizia hapo.
haya nayo yapitia, najua Baba